Ni kuwa mamia ya wanafunzi waliofika shuleni walifadhaika kufuatia tangazo la Wizara ya Elimu la kuahirisha ufunguzi wa shule zote za msingi na za sekondari hadi wiki ijayo tarehe 6 mwezi Mei. Wazazi katika kaunti ya Kajiado ambao walikuwa wamesafiri kutoka maeneo ya mbali wameelezea kutoridhishwa huku wakikadiria gharama kubwa, wakisema tangazo hilo la serikali lilichelewa mno kutolewa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Kajiado muda mfupi baada ya Wizara ya Elimu kutoa tangazo la kuahirisha ufunguzi wa shule hadi tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu. Wanafunzi na wazazi waliokuwa wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali walipigwa na butwaa baada ya kuarifiwa kuhusu tangazo hilo la serikali lililotolewa usiku wa manane.
Kama walimu wajipange, wasikie kama wangekuwa wametuambia jana, ili tusiharibu nauli bure. Saa hii bado nilikuwa naenda kufanya, lakini hata pesa ya nauli nimeshaitumia.
Nimepokea taarifa wakati nimefika hii town na nilikuwa nampeleka Olkejuado Boys Primary School.
Wawe wanaweka fixed date ambayo inafaa kwa watoto, hata kama changamoto kama hizi zinaweza tokea, wangekuwa wanatangaza hiyo kitu mapema.
Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wamesafiri jana usiku na wengine Jumatatu asubuhi walisalia kuhangaika katika vituo vya mabasi. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema kuahirishwa kwa tarehe ya ufunguzi wa shule kwa muhula wa pili kumetokana na taarifa kuwa shule nyingi zimeathirika pakubwa na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua nyingi inayoendelea kunyesha humo nchini. Sarafina Robi, Darubini.